Sasa hivi kwa sababu tunalima sana, limeibuka tena tatizo lingine, na hasa kwa matajiri walioko mjini hapa. Wanatumia watoto wa shule, wanashawishi watoto wa shule. Badala ya watoto wa shule kwenda shule, wao wanawashawishi wale watoto kwenda kuwawekea mbolea kwenye mashamba yao. Na mbaya zaidi, wanawashawishi mpaka zile siku za masomo. Nimeshatoa maelekezo kwa Mheshimiwa DC kuhakikisha wanawakamata wale wote wanaotumia watoto kwenda kuwawekea mbolea kwenye mashamba yao. Kwa hiyo kupitia kwenu waandishi wa habari, hilo nalo ni waombe tulipigie kelele, tusaidiane kuibua. Mkiibua sisi tunakuja kufanya kazi, kwa sababu nyinyi mna sehemu nyingi mnaweza mkaona, mkituletea sisi tutafanya kazi. Kwa sababu hata hapa sokoni, kwenye soko la jioni manispaa, kulikuwa na tatizo hilo la wanafunzi badala ya kwenda shule kwenda kuuza pale biashara, hasa vifungashio. Na tumeshatoa maelekezo, na hiyo nilipata baada ya kwenda kufanya kikao na wamachinga. Sasa tazama, wamachinga wao ndio wanafanya biashara, lakini ikamuuma kuona ule mtoto anaacha kwenda shule anakwenda pale kuuza vifungashio, ambapo tumeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi na Mheshimiwa DC waweke askari mgambo pale kuhakikisha wanafunzi wote wanaokuja kufanya pale biashara kwenye masoko ya jioni wakamatwe. Tukienda hivyo, ndugu zangu, tutausaidia huu mkoa. Mkoa ni wa kwetu, mkoa ni wa kwetu sisi sote, na tunataka tuone manispaa na miji yetu na yenyewe inakuwa imepangika.